Dada hapa. Dada, mambo?
Poa poa.
Kwanza hongereni kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Unaizungumziaje leo mmeibuka na ushindi mbele ya mtani wenu?
Kwanza mpira wa leo lilikuwa pila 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 kaleti, lakini sisi kama Simba tumeonyesha kama sisi ni Simba. Makombe yote tumeyachukua na tunaambia mwaka kesho makombe yataendelea kwetu Simba. Simba safi! Sisi ni Simba!
Unahisi leo Yanga alifeli wapi hasa? Sababu tumeona
Yanga hakuwa na mbinu, alishiwa mbinu toka kipindi cha kwanza, umeona amepata red card. Wachezaji wa Simba walikuwa wametulia, wamecheza kwa akili, wamecheza mpira mzuri. Nadhani ushindi tulikuwa tunastahili toka mwanzo, watu wameona. Ndio.
Kabla ya mechi labda pressure ilikuwaje kwa upande wa mashabiki? Kwa sababu tumeona mashabiki wa Yanga walikuwa wana confidence hasa kwa zidi mashabiki wa Simba.
Confidence ile ilikuwa ni kuficha oga. Na wewe unajua walikuwa wanaficha oga, lakini dakika 15 za mwanzo wote walikaa kimya. Yaani ilikuwa inaonekana sisi tu mashabiki wa Simba ndo tunashangilia. Ndio.
Bwana, shukrani sana.
Asante, asante.
Bwana, naye dada mmoja naye shabiki wa Simba anashangilia sana. Habari yako?
Safi, mambo.
Safi, hongereni kwa matokeo mazuri ambayo mmeyapata.
Asante sana kaka. Sisi leo tumefurahi. Yaani mashabiki wangu walikuwa wanatamba sana leo. Leo wamekutana na baba lao. Ndume wakomesha. Walikuwa wanajidai kwamba walitupiga kwa Mkapa, sisi tunang'ang'ania makombe. Sasa hivi tunapiga, tunachukua makombe, tunanyanyua makwapa. Walikuwa wanasema tunaonyesha kidole kiko wapi leo? Leo tumeshinda.
Labda hii unataka kuizungumziaje hasa kwa sababu mnachukua ubingwa, watu walizani kwamba hii mechi itakuwa ni ngumu kwa upande wa Simba sana.
Kweli mechi ilikuwa ngumu. Kimchezo mechi ilikuwa ngumu. Dabi siku zote ndivyo hivyo, hazijulikani. Hawezi ukajua kwamba nani atafunga, lakini mpira umechezwa, bingwa akajulikana ni Simba. Wewe mwenyewe unaona mpira Simba anaocheza analingana na Utopolo bwana. Utopolo anajua nini tena? Hii ndio Simba.
Na tuambia leo mbinu za Mzee Mpili zilikuwaje?
Mzee Mpili hana chochote yule. Alichukua milioni ya Manara. Kwa hiyo imemwadhibu hiyo hiyo. Mzee Mpili hana chochote huyo. Siku ile alijidai kwamba atatufunga, lakini tulimwambia tunasubiria Kigoma. Ndio maana leo tumemaliza Kigoma. Simba mara mbili mfululizo.
Asante sana.
Lingine linafuata tena. Wasipoangalia tutaendelea kuchukua hadi 10.
Neno moja ambalo labda unaweza kumwambia Haji Manara, leo hakuwepo Kigoma na inasadikika kwamba Manara anataka kutoka ndani ya Simba.
Manara hawezi kutoka, maana yule Manara ni mtoto wa Simba yule. Kazaliwa Simba, kakulia Simba, hawezi kutoka kaenda kokote yule. Tunampenda na tunaendelea kumpenda daima siku zote. Simba nguvu moja.
Sisi tulishasema Simba afungwe mara mbili mfululizo. Tulikuwa tunawasubiria ni watoto wadogo toka kitambo. Sisi tunajua tu lazima tuwafunge. Mzee Mpili ni mtoto mdogo, ndio maana sisi tukaja na Simba wa Yuda. Tulijua tu kwa Kigoma atoki, ndio maana tumeshinda.
Unahisi leo Simba mlikuwa bora wapi hasa na ndio maana leo mmeibuka na matokeo mazuri?
Ukiangalia kiungo yetu ilikuwa imetulia, tunapiga draft 1 2 1 2 kama kawaida yetu biliani. Naam.
Leo labda Yanga amefeli wapi hasa?
Yanga ni wacheza rafu. Walizoea, ndio maana ukiangalia walikuwa wamemkataa mwamuzi toka mwanzo. Na sisi tukawawahi, tukawaambia bwana sheria, refa akishachaguliwa ndio huyo huyo. Kwa hiyo wenyewe walivyokuwa wanalia na mwamuzi, sisi tukacheza mpira, ndio maana tumewafunga. Naam.
Umeona kadi nyekundu akipewa mchezaji wa Yanga Mukoko Tonombe, labda pengine hile ndiye ilisababisha mechi kuwa rahisi kwa upande wa Simba.
Naam, hata wewe mpinzani wako ukimpiga mwenzako jicho, anakuwa anaona jicho moja, lazima umpige tu. Ilikuwa ni lazima tumfunge. Baada ya kupata kadi nyekundu, ukaona nafasi zikawa zinaonekana, mashimo yanaonekana, Simba tukaanza kucheza. Naam. Yeah.
Bwana, shukrani. Bwana, inakuwaje?
Safi vipi?
Kama kawaida.
Shwari ndugu yangu.
Bwana, unazungumziaje mechi mmeibuka na matokeo mazuri, mmeshinda leo?
Hiyo kwanza tunashukuru Mungu tumeweza kuibuka na ushindi dhidi ya watani wetu. Hivyo basi naomba tu utopolo kama utopolo tukutane ngao ya jamii. Maisha hiyo.
Imeisha hiyo. Oya, bwana, naye mwingine hapa. Bro, mambo vipi?
Shwari sana kwa.
Kama kawaida.
Fresh fresh.
Bwana, hongereni kwa kubeba ubingwa.
Asante sana. Asante sana.
Unaizungumziaje?
Babu, hii kawaida yetu. Iko vizuri, mechi ilikuwa ngumu lakini watu wamelambwa.
Mmepata matokeo na lakini mnaondoka na kombe, lakini mkicheza na mtani wenu. Hii unaizungumziaje?
Hii kwa mtani huwa ni ngumu always. Ila kwa sababu watu wamejipanga, wachezaji wamejipanga, ushindi ilikuwa lazima.
Si leo Simba alikuwa bora upande gani hasa?
Kwa leo Simba upande wa ushambuliaji alikuwa bora zaidi.
Na Yanga leo alifeli wapi?
Yanga walifeli kupanic mapema sana, wameanza kupanic wakacheza halafu.
Wacheza nao. Bwana, shukrani. Bwana, ni mechi ya watani wa jadi fainali Simba na Yanga imemalizika. Simba anabeba kombe dhidi ya mtani wake Kigoma. Bwana, inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida. Hongereni kwanza kwa kupata ubingwa mbele ya mtani wenu.
Tunashukuru, si kawaida sisi. Tushachukua mangapi hapo nyuma? Ni kawaida yetu.
Rais, leo Simba walikuwa bora wapi, usehemu gani hasa mpaka kufanikisha kuondoka na kombe hili?
Simba alikuwa bora kila mahali. Hata wewe mwenyewe unaona kwenye beki tulikuwa vizuri, kwenye kiungo tulikuwa vizuri, kwenye ushambuliaji tulikuwa vizuri. Yaani tulikuwa vizuri kila mahali.
Na Yanga leo wamefeli wapi?
Hawana uwezo wa kuwa compared na sisi. Yaani wao bado wamejitahidi, lakini wamecheza na timu kubwa, kwa hiyo mkubwa siku zote ni mkubwa tu.
Ningependa kufahamu kabla ya mechi kuanza, pressure kwa upande wa mashabiki hasa nyinyi wa Simba ilikuwaje?
Hatujui, yani hamna pressure, sio wakati tunaga pressure. Tunacheza tu mpira, tuna relax. Uwanja mbovu lakini tumecheza mpira, tunajua tunacheza na mtu ambaye bado hajatufikia sisi. Yeah.
Mechi iliyopita ambayo mlicheza na watani wenu pale katika dimba la Mkapa, mtani wenu aliwafunga kwenye mechi ya ligi. Labda hii itakuwa imeongeza nidhamu kwa wachezaji wa Simba kuhakikisha anaenda kupata matokeo Kigoma.
Nidhamu imeongezeka na matokeo yanapatikana. Unajua kwenye mpira matokeo yote ni matokeo, yote yanapatikana. Mpira unadunda, kwa hiyo walipata matokeo japo tulijifunga, lakini walipata. Leo tumewaonesha waga, sio kila siku nabahatisha, sio kila siku ni Jumapili. Yeah.
Labda pengine kutolewa kwa mchezaji wa Yanga Mukoko itakuwa ni kitu ambacho pia kimechangia kwa Simba kupata matokeo.
Hapana, matokeo tulikuwa tupate, lakini wao kutoa wao ndo wakajipunguza wao nguvu wenyewe, kwa hiyo ni makosa yao. Na ukiangalia ni kitu walifanya makusudi, sio hata kusema eti labda kanirefa nini. Yaani walishazidiwa ndo maana wakafikia vile. Yeah.
Kwa naye mwingine inakuwaje?
Fresh sana mzee.
Kama kawaida. Hongera kwanza kwa ubingwa ambao mmeupata.
Shukran sana bosi wangu.
Unazungumziaje kwanza ubingwa huu wa FA ambao unatangaza mbele ya mtani wako?
Waga Simba ubingwa ni kawaida yetu, kwa hiyo hatuna jipya yani. Kwa hiyo ubingwa ni kama kawaida sisi.
Kwa hiyo wewe umesikia raha sana kutangaza bingwa kwa Yanga.
Ndo hivyo itabidi kuwa hivyo kwa sababu ndo waga ndo hali yetu kila siku yani, lazima tuwe mabingwa tu.
Unahisi Yanga leo ameteleza wapi na ndio maana Simba mkapata matokeo?
Yanga waga anatelezaga kila sehemu. Yanga ni shoti ajipange ndo atatuweza, ila Yanga hatuwezi.
Lakini kwa nini unahisi Yanga huwa anawaweza kwenye ligi lakini kwenye nanizi kama hizi inakuwa ni ngumu?
Waga kwenye ligi waga tunachia point 3 zile hazina umuhimu, hata tukipoteza si waga haina shida, maana tulikuwa tushachukua ubingwa, tulikuwa tunatangaza.
So anatuweza, ni kwamba sisi zile point hazina umuhimu kwetu, yani hata alikuwa akizipata hazitusumbui sisi. Ndio maana anazipata. Ila kwenye vitu vya muhimu kama hivi tunaona matokeo yanavyokuwa. Lazima tushinde.
Kiwango cha Tadeo Lwanga leo mpaka kufunga bao unakizungumziaje?
Mr Soft Touch. Nini kingine unataka kuzungumza? Yaani ni kila, yani Lwanga leo alikuwa vizuri. Kama tu wachezaji wengine wote. Kwa
Kwenye mechi nzima ukiangalia kwenye vikosi vyote, nani ambaye unaweza kusema kwamba huyu leo ndio alikuwa mchezaji bora wa mechi hii?
Lwanga alikuwa mchezaji bora na akapewa. Alikuwa mchezaji bora anastahili. Yeah.
Bwana, shukrani sana. Mnaambia nini sasa watani wenu?
Watani wetu waendelee kupambana, tuwasajili vizuri, waache longolongo basi tu.
Shukrani.
Usililie.
Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mbona kinyonge sana na kombe mmechukua nyinyi?
Mwanangu fresh fresh, kibingwa yani. Kibingwa yani.
Unazungumziaje matokeo ambayo mmeyapata mbele ya mtani wenu, mnachukua kombe?
Kikubwa ni kuwaombea na wenyewe wajaribu kusajili vizuri, lakini tulikuwa tumejipanga nao walikuwa fresh.
Sasa ukimwombea mpinzani wako mwakani akiwa vizuri, wewe utachukua tena kweli?
Unajua hii ni mipira mzee. Kwa hiyo leo kwangu, kesho kwake.
Mmeenda kukutana Kigoma, lakini watu waliona kabla hamjaenda kule, labda watu wengi walidhani kama hofu kwa mashabiki wa Simba kutokana na mechi ambayo alipoteza pale Dar es Salaam. Hii kwa upande wako ningependa kufahamu na mashabiki wengine wa Simba, hii ilikuwaje?
Wao walichokifanya waliingia uwanjani kwa pupa. Kwa hiyo baada ya kuingia uwanjani kwa pupa ndio maana wakapoteza mchezo huu wa leo.
Kipupa kivipi? Na maana kwamba Yanga aliingia uwanjani wakiwa wanajiamini zaidi.
Ya hamna, sio kujiamini kiivo. Walicheza sana rafu mwanzoni pale.
Tuzungumzie kidogo mechi plani vile ambavyo ilikuwa. Unazungumziaje kocha na kikosi cha leo ambacho kimeingia katika mechi hii ya finali?
Kocha wao naona yuko vizuri. Kocha hana shida, wachezaji wenyewe tu.
Kagere tumemuona nje kwenye mechi hii ya leo. Unahisi nafasi ya Kagere pale Simba itakuwa ndio hakuna tena?
Kagere ngoja apumzike, kafanya mambo makubwa sana huko nyuma huko.
Msimu ujao Kagere tunamuona akiwa bado Msimbazi ama
Ataendelea kuwepo tu. Hayo hizo ni siri za timu yetu. Hiyo ni siri ya timu.
anakosa nafasi kwenye mechi muhimu kama hii?
Amna, hajapangwa, lakini mechi zilizoisha si alikuwa anacheza vizuri tu. Anaingia anacheza fresh tu. Ngoja apumzike leo. Sio mbaya.
Bernard Morrison furaha yake leo imefanya amevua bukta uwanjani. Unaizungumziaje furaha ile?
Matokeo yake ndo yamesababisha tushinde goli hili. Nadhani umeona.
Kivipi?
Ameingia kawasha moto pale. Kaingia dakika 70 na ngapi ile kawasha moto. Na sisi Morrison tunamtegemea aingie kwenye akitokea benchi, lakini akiingia mwanzo huwa anaharibu.
Bwana, shukrani.
Poa poa. Hai.